Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo ni moto kwelikweli, mambo ni mazuri. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kuzungumza katika dirisha kubwa la usajili, kila kitu kikiwa kiko wazi. Leo hii tuna taarifa kutoka Simba. Mpaka sasa tayari wameshasajili wachezaji takriban wawili. Mmoja ya mchezaji raia wa Uganda Steven Mukwala na mchezaji kutoka Zambia, hapa namzungumzia Joshua Mutale. Hawa ni wachezaji ambao mpaka hivi sasa wamekuwa confirmed ama tunasema deal done. Lakini kwingineko basi mchezaji kutoka Young Africans Stephane Aziz Ki dili lake likiwa bado mambo hayako sawa, ila linapiganiwa jambo liwe jambo. Niko na mchambuzi wa soka, yeye atakwenda kueleza namna gani mambo yanakwenda kuwa kati ya Joshua Mutale ambaye tayari Simba wameshanasa saini yake na Stephane Aziz Ki. Nani anaweza kuwa bora akawapeleka Simba katika nchi ya mafanikio? Na je, kunasa saini ya Joshua Mutale, Simba watakuwa wamemaliza kazi yao? Si maneno yangu, bali atakwenda kuongea mchambuzi wa soka kutuambia jinsi hali itakavyokuwa kwa msimu ujao. Ndugu yangu, karibu kuambia Watanzania kuwaweka wazi mambo yalivyo.
Asante ndugu mtangazaji. Na Simba kweli wamefanya usajili, wameenda mpaka Zambia kwenda kuchukua mchezaji akitokea Zambia, ni raia wa Zambia, wamemleta hadi Tanzania kuja kuchezea Simba Sports Club na ni Joshua Mutale. Lakini kwa malengo ya Simba na kwa mpango wa Simba msimu unaokuja hata misimu zaidi huko mbele, nadhani kwa huyu mchezaji ambaye wamemsajili bado hawezi kuwafikisha popote. Kwa tukiangalia rekodi zake, pia tukiangalia na umri wake, bado kuna kitu kimepelea, na Simba msimu unaokuja anahitaji kufika mbali. Na kwa sababu tukiangalia misimu mitatu mfululizo hajafanya chochote, hajachukua kombe la ligi kuu, na ndoto zake msimu unaokuja achukue kombe la ligi kuu, au ikibidi hata shirikisho atakapoenda akafikia hatua nzuri au kuchukua kombe kabisa la shirikisho. Sasa tukija tukipima mzani wa Joshua Mutale na Stephane Aziz Ki, bado utakuja kuona Stephane Aziz Ki yupo juu kwa Mutale, kwa sababu Mutale ukiangalia rekodi zake zinavyoongea na Stephane Aziz Ki za Aziz Ki zinaongea vizuri.
Okay, wewe unahisi viongozi wa Simba wameteleza kumchukua Joshua Mutale? Kwa maana tunaambiwa huyu ni mmoja ya mchezaji ambaye mwenye majina makubwa kwelikweli pale Zambia.
Ana majina makubwa ya Zambia, lakini angalia mpira wetu na mpira wa Zambia, ligi yetu ipo juu sana. Kwa hiyo anaweza akawa kule bora, lakini huko akaja kiwango chake ikawa sio bora, na tumeshaona hivyo zaidi. Na tukija tukipima mzani, yani kwa uwezo wake kiufupi, hata ukiangalia mpira wake anaocheza na kwa mfumo wa Simba ambao wanaotumia ili waje wafike kwenye mafanikio yao msimu unaokuja, basi itabidi tena waingie sokoni kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuipush club. Lakini tukiangalia Joshua Mutale uwezo wake upo chini sana, na klabu ya Simba kwa sasa ipo kwenye pressure, ipo kwenye pressure kubwa sana. Pia huyu kijana anakuja kuipambania timu, lakini anakuja kuipambania timu ikiwa kwenye pressure, na yeye pia ukiangalia kiwango chake bado hakiwezi kikaifurahisha timu. So mimi niwaambie tu Simba Sports Club kama wanataka kufanya vizuri, basi inabidi wamtafutie watu wengine ambao atakuja kusaidiana nao, lakini kwa yeye mwenyewe atakuwa amempa mtihani mzito sana.
Kati ya Joshua Mutale na Stephane Aziz Ki, nani unahisi anastahiki kucheza Simba, ama wote kwa pamoja kama wakicheza Simba, hiyo pacha inaweza ikafiti?
Tukianza kwa mmoja kama walivyofanya kumchukua Mutale, kwa sababu Aziz Ki bado dili halijakamilika, lakini kama mimi ningekuwa ni mshauri wa Simba au ningekuwa nahusika na bodi ya usajili wa Simba Sports Club, ningeanza na Stephane Aziz Ki kwanza, nikamsajili, nikatia saini yake, afu ndio ikafuata mengine. Lakini itapendeza vizuri zaidi kama endapo akimpata Stephane Aziz Ki na Joshua Mutale akiwepo pale, itakuwa nimependeza zaidi na Simba watakuwa wamefanya kitu kizuri, kwa sababu tukiangalia Stephane Aziz Ki ni ana uwezo mzuri, pia tayari ana uzoefu na ligi yetu.
Kwa hiyo hata atakapojiunga Simba Sports Club hatoweza kusumbuka sana, kwa sababu tayari anaijua ligi, tayari kishaelewa mfumo wa ligi yetu, atafanya vizuri. Ila ukisema upime mzani wa Stephane Aziz Ki na Joshua Mtale, Stephane Aziz Ki mimi namuona yuko juu kwa Mtale, kwa sababu Stephane Aziz Ki na umri wake na rekodi zake toka ameanza soka bado zinaonyesha ni zipo juu sana, tofauti na Mtale. Mtale kaanza soka muda mrefu tofauti na Aziz Ki, lakini bado rekodi zake kaja kumpita Stephane Aziz Ki. Hii hapo utakuja kuona ni mchezaji ambaye ana uwezo ambao upo juu sana, ni uwezo mkubwa. Hata kama ukimleta kwenye klabu yako bado atafanya kitu kizuri.
Kwa wewe unavyoona, kama Yanga kweli watafanikiwa kumwachia Stephane Aziz Ki, Simba watakuwa wameupiga mwingi?
Ni kweli kwa sababu Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Simba endapo akifanikisha deal lake kwa Stephane Aziz Ki, wakaenda wakakubaliana na Young Africans, Young Africans akakubali kumwachia mchezaji, Simba atakuwa kapiga mwingi sana, kaupiga mwingi na atakuwa kafanya kitu kizuri, kwa sababu hataweza kuja kuwaangusha kwenye klabu na atafanya kitu kilichomleta na atafanya vizuri pia kwenye klabu. Kwa hiyo Simba kama endapo akipata saini ya Stephane Aziz Ki msimu unaokuja, mimi nadhani Simba atafanya vizuri kimataifa, hata kwenye ligi yetu atafanya vizuri, kwa sababu atakuwa tayari ana wachezaji ambao wana experience na games za kimataifa, pia wanazijua games za kimataifa jinsi ya kuziamua. Kwa hiyo Simba anaweza akafanya vizuri msimu unaokuja kama endapo akichukua saini ya Stephane Aziz Ki.
Pengo la Clatous Chama utaliona wapi ama nini utakimisi kutoka kwake katika msimu wa ligi kuu ukianza katika klabu ya Simba?
Pengo la Chama litaonekana endapo kama wasipofanya sajili nzuri, sajili zao zikiwa hazina ushindi au hazina makamatio mazuri kwenye klabu kuleta ushindi, kuifanya timu icheze, hapo ndipo utakuja kuona pengo la Chama linaonekana. Lakini kama akifanya usajili mzuri ambao utakuja kuonyesha uwezo ulio mkubwa na kuifanya klabu izidi kupanda na izidi kuonekana ni nzuri, pengo la Chama halitaonekana. Ila endapo akimchukua Stephane Aziz Ki na wakaangalia viungo wengine au wachezaji wengine ambao watakuja kusimama eneo la pale mbele wakaziba pengo la Chama, mimi nadhani pengo la Chama halitaonekana. Lakini kama ni wakifanya uzembe kwenye usajili, Chama atakuja kuonekana ndio bora zaidi na yeye ndio atakuwa ni mtu ambaye kama kumbukumbu katika klabu ya Simba.
Vipi nafasi ya Aishi Manula katika klabu ya Simba, kwa maana tunaambiwa anataka kuondoka?
Nafasi ya Aishi Salum Manula ni kweli bado haijawekwa wazi, lakini kwa tetesi zilizopo anaweza akaondoka na kuelekea klabu nyingine, na klabu hiyo bado zinatajwa ni klabu hizi mbili kati ya Azam au Yanga, anaweza akaenda. So tutegemee endapo atakapokuja kuweka wazi viongozi wa Simba Sports Club ndio tutajua zaidi, lakini kwa za chini chini ni kweli anaondoka msimu unaokuja. Kati ya Yanga au Azam anaweza akarudi kwa waajiri wake wa zamani au akaenda Jangwani kwenda kuendeleza soka lake.
Okay, kati ya Yanga ama Azam FC anaweza kwenda huko. Huyo ni Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1, golikipa mdaka mishale. Niseme tu endelea kuwa nasi katika taarifa nyingi kabisa na bora toka kwetu. Asante.